Kwa hiyo anasema naqulu la, twasema kumwambia ya amatallahi, ewe kijakazi cha Allah, miraatuki hiya zawjuki, kio chako ni huyo mumeo. Kuni lahu jamalu alladhi yarghabu fihi, kuwa wewe kwake yeye ni mzuri, uzuri ambao yeye anaupenda. Kuwa wewe mwanamke kwa mumeo kuwa mzuri, uzuri ambao yeye anaupenda. Wakuni lahu almar'ata salihata, na kuwa kwake yeye mke mwema. Wakuni lahu aniqatan fi malbasiki wa fi baitiki, kuwa kadhalika vile vile anika. Anika ni mwanamke mwenye mitindo, mitindo ya kuvaa. Leo umevaa hivi, kesho umevaa neti, vaa hivyo. Kesho akiingia anakuta umevaa suruali au bukta ina mguu mmoja, alafu ina sehemu ya kushikia tu. Umefahamu eh? Mtindo huo mwanamke atakiwa awe na mtindo ni yuko ndani kwake, sio mitindo ya wale ambao wanaofanya maonyesho wanaita mamisi, ambao ni waovu wale. Kuna kheri gani kwa wale? Awe anikatan, awe anika. Mwanamke anaitwa anika, mwanaume anaitwa aniqun. Mwanaume ambaye mwenye mitindo hivi. Fi malbasiki, katika mavazi yako, wa fi baitiki, kadhalika katika nyumba yako. Tadakhulu al-abawain, sababu ya 17, as-sababu sabi ashara, Tadakhulu al-abawaini fi shu'uni zawjaini sawa'an aba wa zawji au aba wa zawja. Asema tadakhulu al-abawain, kuingilia wazazi wawili, fi shu'uni zawjaini, katika mambo ya mke na mume, mambo ya wanandoa, wazazi ikawa wanayaingilia. Hili pia ni tatizo miongoni mwa matatizo ambayo yanapelekea ndoa nyingi zikaharibika. Sawaan aba wa zauji, sawa sawa awe wazazi wa mume au aba wa zauja, au wazazi wa mke, wanapoingilia katika mizozo kwa lengo la kutetea upande mmoja, lazima wataharibu. Asema ghaliban, mara nyingi atadakhulu yakunu min ahli zauja, mambo ya mwingiliano, kule kuingiliana katika mambo inakuwa katika upande wa ndugu wa mke, ndugu wa upande wa mke. Wakati takunu hiya sababu, inawezekana ikawa hiyo ni sababu. Takunu ala alaqatin daimatin bi ummiha, mke anakuwa yale mafungamano yake yote muda wote na mama yake, kile inavyokwenda huku inakuwa hivi, mke amefungamana na mama yake. Wa murtabitatan biha daiman, na kule kufungamana kwake, yani muda wote anakuwa na mama yake, na yale mafungamano yake yote anakuwa na mama yake. Wataatamidu alaiha fi kulli shay'in, na anamtegemea mama yake katika kila kitu, kila kinachotokea kwa mume wake anampigia mama yake, mama, kuna moja mbili tatu, yani mama, leo mume wangu kaniambia hivi, mama, leo tumekula kitu fulani. Asema tattasifu bil khajal, anasifika kwa upumbavu huyo mwanamke, kwa kudangana, anadangana, anayumba, hajui aelekee wapi. Upumbavu wa kuhuzunisha. Wa adamu tahammuli almas'uliyati, kadhalika na kutokupatikana kuyabeba yale majukumu kunakuwa hakupo tena. Wa ghaliban ma takunu ummuha hiya almutahakkimatu, na mara nyingi mama yake ndo anakuwa hakimu, kila jambo ni mama, kifanya hivi mama. Wasema musaitiratun, kadhalika na ndiye mwenye kutawala fil manzili kullihi, katika nyumba yote. Mama yuko kule, lakini anayemwendesha binti yake, anapiga simu. Kuna wamama kila siku hawezi kulala mpaka ahakikishe watoto wake kawapigia simu wote wa kike, bali kuna wengine mpaka watoto wa kiume wanaendeshwa na mama yao. Kabla hajalala atapiga simu, ehe, vipi? Haya, nipe habari za huko. Asubuhi akiamka, ehe, vipi, nilalaje huko? Hebu niambie hapo, mkeo nakuwaje? Hivyo.
Kama ni kutengeneza ni jambo la sawa, lakini kama ni kuvuruga ni mtihani. Fatarjau ilaiha libnatu fi kulli shay'in, yule binti anayemwelekea, anamwelekea mama yake katika kila kitu. Anayemwelekea, anamwegemea mama yake. Wa hiya bidhalika la tasluhu an takuna zawjatan, huyo binti hafai kuwa ni mama, yani mke. Hatta bal la tasluhu an takuna umman liabnaiha, bali vile vile hafai kuwa ni mama wa watoto wake, kwamba huyu ndio mama anayetegemewa, hafai kwa mama. Kwa nini? Liannahum sayunshiuna atfalan faqidi thiqa, kwa sababu hakika yake mambo yalivyo, watakuwa wale watoto au watawakuza wale watoto. Sayunshiuna atfalan, watawakuza wale watoto faqidi thiqa, hali ya kukosa uaminifu, hawatakuwa na uaminifu kwa maana hawatakuwa wanajiamini wenyewe. Bianfusihim, katika nafsi zao, maadumi shakhsia, ule utu utakuwa haupo, hawajiamini kwa sababu lazima wasimamiwe. Kwa hiyo inatakikana muache mtoto asimamie nyumba yake, ili ifikie hatua aweze kujiamini na ajue kwamba yeye ni mama wa nyumba na ni mama wa watoto. Lianaha ghaira wathiqatin min nafsiha, kwa sababu yeye mwenyewe hajiamini katika nafsi yake, hajiamini. La ta'bau lizawjiha, hamjali mumewe. Walam yastashiruhu, na wala hamuhitaji ushauri mume wake. Wa huwa sahibu rai, naye mume ni mtu mwenye rai. Wa sahibu milki, bali ndiyo mtu mwenye miliki, ndiye anayemiliki, lakini hamuhitaji kufanya naye ushauri. Fadharabat bihadha kulli, haya yote ameyatupa. Ardh alhaiti, ameyatupa ukutani, yote haya akayatupa ukutani. Fahariyun biha talaqu, huyu anastahiki zaidi kuachwa, mwanamke wa sampuli hii, yani inastahiki zaidi aachike. Asema asababu thaminu ashara, sababu ya 18, alghaibatu. Alghaiba ni mke ambaye aliye mbali, mke ambaye anayekuwa mbali, hatulii nyumbani kwake, hakai nyumbani kwake. Alghaiba. Aidan hunaka mra'atun daiman ghaibatun, hivyo basi kuna mwanamke ye muda wote hayupo. Asema israru almar'ati ala alkhuruj lil'amal, kuendelea mwanamke kutoka kwa ajili ya kazi. Wa i'tiqaduha bi anna alhayata tabaddalat, na kuitakidi kwake ya kwamba hakika maisha yamebadilika, maisha hivi sasa yamebadilika. Hadha waqi'una ya ikhwani, huu ndio hali halisi, au hii ndio hali halisi, hii ndio hali halisi ambayo tulionayo. Enyi ndugu, ana ahki waqi'an. Sheikh asema mimi ninaelezea ule uhalisia, haelezei kwa kubahatisha. Ana ahki waqi'an, mimi naelezea hali halisi. Wa asbahati tatma'u fil musahama, asema leo hii imekuwa anatamani mwanamke na yeye pia aingie katika mambo ya kuchangia. Almusahama, musahama ni kuchangia, fil amali, katika kazi, naye atoe juhudi zake zionekane imechangia. Uswatan birrijal, kwamba sawa sawa na wanaume, na yeye katoka amekuwa sawa. Kama wanaume anabeba zege, na yeye kabebe zege, hivyo. Wa hadha ma ghazana bihi asharq wal gharb, na haya ndio ambayo waliotupiga nayo sisi vita wa mashariki na wa magharibi. Makafiri leo wanatupiga sisi kwa sababu ya mambo haya. Almusawatu, usawa, jambo la usawa, kwa sababu wanawake wenyewe pia wanataka watoke. Unakuta mwanamke wa Kiislamu ataka atoke akafanye kazi, nakwambia mwanamke bana sasa hivi ni kutoka 50 kwa 50.
Wanasema hivyo. Lau kama ingelikuwa mimba pia inawezekana kubeba wanaume, pia sisi wangesema tubebe mimba kwa mwaka huu wao, mwaka ujao sisi. Hawa hili limeshindikana, lakini wanatamani. Ndio utakuta mwanamke mwingine anakuambia we uchungu unaujua. Ingelikuwa kama ndivyo, anakuambia na mwaka huu na wewe ubebe uone. Usawa. Usawa ni mtihani sawa. Asema baina ar-rajuli wal mar'ati, usawa baina ya mwanamke, baina ya mwanaume na mwanamke. Fatamasaka bihadhihi aljumlati ba'dhu nisaina, wakashika jumla hii baadhi ya wake zetu, yani jambo la usawa wakalishikilia hilo jambo. Allahu almusta'an. Waqtaru biha, na wakaghurika nalo jambo hilo. Wa baadhi rijal, na baadhi ya wanaume, la yu'jibuhum hadha min nahiyati, hawapendi jambo hili kwa upande mwingine. Wapo watu wengine hawalipendi, na hata ambaye unakuta hajui dini au hana dini, lakini jambo eti la usawa sio kweli. Kwamba mwanamke na mwanaume wote ni sawa tu. Sawa vipi? Mbona kuna tofauti kubwa tu? Na nyinyi wenyewe mnakubali hilo jambo. Inafikia wakati wanasema jamani, wako wapi wanaume? Nakumbuka kama somo mwaka jana au mwaka juzi, kuna mbunge mmoja yule kumsikia mwanamke asema haya maneno haya ya kusema eti mwanamke na mwanaume ni sawa, sio kweli. Inafikia wakati tunawahitajia wanaume. Ni kweli kwa wenye kujitambua. Na ukitaka kujua kwamba sio sawa, hatuko sawa baina ya wanawake na wanaume kwenye vyoo, mbona mchanganyi vyoo? Hebu changanyeni vyoo. Wewe Allahul musta'an. Sawa kwenye nini? Wenyewe wanakuambia wewe usiingie chocho nake huko. Tuko sawa. Huko sawa. Mimi nakumbuka siku moja niliwaambia pale Singida, nikamwambia hawa si wanasema tuko sawa na sisi. Akasema basi wewe ingia, tunasubiri hapo wasiingie. Nikamwambia nyinyi mnakosea hapo. Hawa watu hawa wasiojifanya wako sawa, waacheni wakumbane na waovu. Hatushabiki sisi uovu. Maovu yafanyike. Lakini watakachokiona ndio kile ambacho Allah ameshatenganisha kwamba sio sawa baina ya mwanamke na mwanaume. Leo unasema wako sawa. Sawa upi huo? Kwenye nini sasa? Allahul musta'an. Haya. Kwa anasema wa min nahiyatin ukhra, na kwa upande mwingine yashuruna bi annahum laysu bihajatin ila tilka, na kwa upande mwingine pia wapo wanaume wanaona kwamba hakuna haja kwa jambo hilo la kwamba watu kuwa sawa, ila tilka almusaadati, kwamba swala la kufanya sawa baina ya mwanamke na mwanaume, mwanamke naye asaidie, sio sawa. Una hivyo. Wayarauna anna alihtimama bibaitihi wa auladihi wa binafsihi amrun a'zamu min al'amali. Wanaona baadhi ya wanaume, na ndio sawa sawa, kwamba suala la mwanamke kufanya umuhimu katika nyumba yake, watoto wake, katika nafsi yake ni jambo lililokuwa kubwa zaidi kuliko suala la kufanya kazi. Kwamba mwanamke kule kufanya kazi sio jambo la muhimu wala sio jambo kubwa. Wa hadha, Sheikh anasema Abu Furaihan, wa hadha indi qimatu sawab, na hili kwangu mimi ndio naona kile cha kupata usawa, hiki ndio cha kupata usawa hiki. Kama upande wa usawa ni katika suala hili sasa. Kivipi? Sheikh anasema hivi, yuridu zawju indama yadhhabu ila albaiti, mume anataka pale anapokwenda nyumbani kwake, anarudi nyumbani, an yajida zawjata amamahu, amkute mkewe yuko mbele yake. Mwanaume yoyote anapotoka nyumbani siku zote anataka anaporudi nyumbani amkute mkewe yupo nyumbani, tena mbele yake. La yuridu an yara alkhadimata, hataki, hahitaji kumuona mfanyakazi. Hata kama mfanyakazi yupo awe na mambo yake, lakini amuone mke wake. Au idha arada shay'an min zawjatihi qalat lahu, au anapotaka mume chochote kwa mkewe, alafu mke aseme kumwambia mumewe, ana mutaabatun min al-amal, mimi nimechoka bana na kazi. Si ndio majibu yao hayo? Asema mithli mithluka, mfano wangu ni kama wewe, wewe umetoka kazini, mimi nimetoka kazini. Kwa hiyo majibu yao yanakuwa ni hayo.
Nini? Yeye anafanya kazi TRA, yeye anafanya kazi benki. Na wewe ukiingia pengine utoka zako kwenye zege, utoka zako wapi? Ukifika pale umechoka, na kama mimi pia nimechoka. Wewe unafikiri mchezo kuwahudumikia watu foleni ya watu 200, 300. Kila mmoja umsikilize jambo lake. Mimi pia akili imechoka. Ingia na wewe tupike leo upike. Asema in qulna, na ikiwa tutasema hivi, hasala al-amalu biittifaqihima, kazi iliyopatikana imepatikana kazi kwa makubaliano yao baina ya mke na mume. Yani samaha laha, amemruhusu afanye kazi. Samaha laha an ta'mala, ruhusu afanye kazi. Fala budda lizawjati an tufiqa baina amaliha, basi hakuna budi huyu mke apime, tufika, apime baina ya nini? Baina ya kazi, baina amaliha wa baina huquqi zawjiha, baina ile kazi yake na yule mume wake, haki za mume wake, kwamba lipi lililokuwa kubwa. Mwanamke atakikana apime kati ya mambo haya, azioanishe baina ya kazi kadhalika na haki ya mume wake, wa baina huquqi atfaliha, na baina haki za watoto wake, wa baitiha, kadhalika na nyumba yake. Kwamba je, kazi na nyumba kipi kilicho bora? Kazi na mume kipi kilichokuwa kina haki? Kazi na watoto wepi ambao wenye haki zaidi? Fala tahrimuhum minha, wasiwanyime wao minha, kutokana na haki yao. Kwa maana tafsiri hapa minha ni ile haki ya tendo la ndoa. Asinyimwe tendo la ndoa kwa sababu tu ya kigezo kwamba yeye amechoka, sio jambo la sawa. Bihujjati al-amal, kwa hoja ya kazi. Asema faqad tufqidu bidhalika zawjaha al-ihsasa biqurbiha, wakati mwingine yawezekana kabisa mwanaume akapoteza zile hisia za kuwa karibu na mke. Na haya mambo yanajiri wakati mwingine mwanamke anapokariri kwa mume wake, kila mume anapomhitajia mkewe katika suala la tendo la ndoa, yafikia wakati mwanamke anajibu hivyo, amechoka, ana kazi, si vitu gani. Maana katika mambo ambayo wanawake wengi waliokuwa nayo katika nukta ya tendo la ndoa, utakuta majibu yao, wengine wanaambiana, wanasema unajua, hasa katika suala kuzaa, suala kutana na mume, kukutana sana mwanaume unazeeka, kutana na mwanaume sana ukazaa unazeeka, unazeeka haraka. Hebu tuonyesheni, kuna wanawake ambao hawajazaa hata mtoto mmoja na washazeeka. Kichwazeesha nini? Na tuambieni, hawajazaa. Kwa ni fikra za kikafiri tu kwamba leo nakuta mtu eti akizaa watoto wawili wa kiume na wa kike, anakuambia wametosha, nafunga mlango hapa. Kwa sababu zipi? Akamwambia mimi siwezi kuwalisha, haifai, haramu kwa jambo hilo. Siwezi kuwasomesha, haramu, haifai. Kufunga uzazi katika jambo hilo haifai kisheria. Wanachuoni wanaeleza kama ni sababu za masala ya kuzuia kuzaa, kuwe na sababu, pengine madaktari ambao mutakhasisun, maspecialisti ambao wamespecialisti katika masala ya wanawake, kwamba huyu mama kwa kuendelea kuzaa au kwa hii mimba atakapozaa ni mamoja, ima atakufa yeye au mtoto, au atakufa wote. Kwa hivyo ima itolewe mimba au mama aachwe, au kitolewe kizazi baada ya hapo, kifunge kizazi. Nasho nasema jambo hili sawa, lakini sio swala kuogopea masala maisha, masala ya kuzeeka. Wewe utazeeka tu. Tuonyeshe wanawake ambao walioishi mpaka leo, wamezaliwa mwaka 1920 mpaka leo, au 1970 au 1930 mpaka leo, wasichana, kwamba ni wasichana na matiti yao, thadia zao zimesimama, kwamba watoto wadogo wako wapi? Tunaona tunadanganyana hapa, tunatia maneno ya kipumbavu haya. Sio sawa. Haya ni mambo ambayo anasema shekhe hapa, haya yanapelekea hisia za mwanaume kupotea, zile hisia za tendo la ndoa kwa mke. Kwa miongoni mwa mambo ambayo pia yanachangia ni mwanamke kuto kujitambua, Akamwekea masharti mume wake, mume akawa hamsogelei. Kwa sababu hiyo mpaka inafikia hatua mwanaume anapoteza hisia. Ndio leo utasikia wengi wanakuambia kuna dawa hapa bana. Dawa gani? Ah, dawa ya chango, watu wanapita tu. Bana, hapa kuna dawa, dawa ni dawa minyoo, watu wanapita tu. Lakini sasa jamani jamani, hapa dawa heshima nyumba, heshima nyumba, heshima nyumba. Anauliza bana, heshima nyumba nini? Jamani, hapa kuna dawa ya nguvu za kiume. Ah, utatumia. Bana, shingapi hiyo? Sio nguvu za kiume za kubeba mizigo. Yakitajwa nguvu za kiume yanajulikana. Kwa sababu katika hii dunia mimi kuna mambo wanashangaa sana. Yaani kuna baadhi ya mambo yetu ukisema watu wanasema shenge punguza maneno hapo. Hapa duniani ni watu hawa, ni mwanamke na mwanaume. Na ni matatizo. Yule nani yule wanamuita Janabi, Dr. Janabi. Yule alikuwa anataja mambo. Katika mambo akiyataja eti watu wanamuelewa, watu wote wanamuelewa. Akitaja kwamba haya mambo yanamaliza pia nguvu za kiume kwa sababu ya kutumia sukari, kutumia vitu gani, watu wote wanamuelewa na wanamsikiliza. Akiyataja shekhe kwamba jamani, chungeni mambo haya, haya mambo ya kukaa tunazuiana matendo ya ndoa yanaondosha nguvu za kiume. Unasema shehe anasemaje ya maneno? Utaka aseme nani? Basi tunakuelekeza katika misingi ya sawa. Kwanza suala ya tendo la ndoa ni haki yako. Akili inatulizana, unakuwa unajielewa. Na ukiongeza wawili sauti inabakia ya kiume. Ukiongeza watatu kadhalika. Kile ukabakia na kamoja tu, haka kamoja. Huna sababu ya msingi wewe. Una uwezo, yani uwezo wote nao wewe. Haya, wewe kitu gani kufanya ubakie na mmoja? Huna sababu. Kuna mabinti wangapi? Kuna wajane humu watakuolewa, watakunusuriwa humu. Allah wafanyie wepesi hawa ndugu zetu ambao wenye uoga wa kuogopa wake zao. Asema biqurbiha minhu, kwa kumkaribia, wa musharakatuhu fi jamii nawahi hayati, kadhalika na kushirikiana naye katika pande zote za maisha, wa ihtimamatihi, kadhalika na kufanya umuhimu kwa upande wa kupatiliza, mimma yuaddi ila wujudi alkhilafi bainahuma. Haya ni katika miongoni mwa mambo ambayo yanayopelekea kupatikana tofauti, kukhalifiana baina yao, baina mke na mume. Wakad yasulu litalaqi, na wakati mwingine linafikia suala talaka, kwa sababu ya kukaa na mke, mke hakuelewi, kila ukimwambia hataki. Sio shangaa wewe, sasa wewe unakataa kukutana na mumeo, hivi ni nani unamtekelezea hili jambo? Huyu mume wako aende kwa nani? Na mke mwenyewe ni mmoja, na unamwekea vikwazo. Akitaka kuoa unamtisha. Kuna watu wanatishwa na wake zao. Jaribu kuoa, thubutu, kaoe uone nitakachokufanya. Nafikiria, atanifanyaje sasa huyu? Yaani anajiuliza, wewe hebu oa alafu uone atakufanyaje. Allahu almusta'an. Asema ahayana yahduthu an takuna zawjatu fi shughuli shaghili, na wakati mwingine yatokea mwanamke akawa katika jambo ambalo lenye kumshughulisha, katika shughuli ambayo inamshughulisha anil bait, ambayo iko nje na nyumba yake, nje na nyumba, akawa mbali na nyumba yake, wal atfali, kadhalika na watoto, bisababi inshighaliha, kwa sababu ya kushughulishwa kwake, ameshughulishwa kwake, kushughulishwa kwake akawa mbali na watoto wake, wahtimamiha azaida bizinatiha, kadhalika na umuhimu wake wote takriba katika masala bizinatiha, kwa kufanyaje? Kwa kufanya ziada ya mapambo yake, akashughulisha na mapambo yake tu, hana muda. Wasalunati, kadhalika na mambo ya saluni. Mwanamke ni saluni tu, yeye akienda ni kule, akirudi saluni, saluni zote anazijua. Na ni mambo ambayo wanachuna wanasema mwanamke haifai kwenda saluni. Watu wangapi wanaingia humo katika masaluni? Mwanamke anaonekana, msiwaruhusu wake zenu. Na haya yanaelezwa na chuoni. Kuna baadhi ya maustadhi wanakuwa ni mutasahilun. Wapo mtu anaona aende tu akajikirimu akafanya nini. Wewe mfungulie mlango ambao umeshaziwiliwa kwamba unaona ni mapambo yake, aje apambwe pale. Wapo pambaji. Kwani saluni kuna kitu gani kule zaidi ya ujinga tu? Asema wasalunati atajmili, na masaluni kwa ajili ya uzuri, kwa kupamba nini? Kupamba uzuri, limuhafadhati ala jamaliha, kwa ajili ya kuhifadhi uzuri wake. Anakwenda saluni ili kuhifadhi uzuri wake.
Watumilu albaita, na anapuuzilia mbali nyumba, anapuuza nyumba yake. Kisha Sheikh anasema wa ana arifu mujtamaatin, na mimi ninajua jamii naijua, bal arifu usaran, bali najua mimi koo, hizi koo nazijua. Ashghalat nafsaha bidhahabi wal iyabi, wameshughulisha nafsi zao kwenda na kurudi, ila mahallati alaziyai wa tajmili, kwenda katika maduka ya nguo, wal aziyai, maduka ya nguo ambazo zinakuwa za fashion fulani hivi, nguo za zamani na za sasa. Watajmili, kadhalika na mapambo, waliyaqati albadaniya, kadhalika na zile nyumba ambazo au majengo au kama ndio masaluni yale ya kutengeneza viwiliwili vyao. Aliyaqati albadaniya, kutengeneza makalio. Liyaqatul badaniya ni kutengeneza sehemu za makalio. Mwanamke anapiga sindano makalio yake yanakuwa kama vile ukuta. Ukiangalia umbile limeenda shule. Angalia umbile hili limeenda shule. Sura kama vile mtu amekimbia ada. Tofauti, vitu viwili tofauti. Sasa mtu anaghurika na lile umbile, itakusaidia nini wewe umbile hili? Ile umbile limebeba nini yani? Kitu gani yani? Basi bora uoe na wewe nakutekelezea lile umbile lake, basi uwe kama anavyosema Ibn al-Qayyim, kwa maana kiwiliwili kipate ladha kwa kuona, ladha kwa kugusa, ladha kwa kuvuta harufu yake, ladha kwa kukumbatia. Lakini kuona tu, yani wewe ukifika usiku kimgusa, mbavu wewe, lala. Mambo gani sasa haya? Bali anasema bali wasala alhalu mahallat, bali imefikia hali almahallat, je, sehemu za nini? Almasaju, sehemu za massage. Masaji. Kuna masaji leo wanawake wanawafanyia wanaume, alafu kuna wanaume nao wanafanyia wanawake. Haya ni mapumbavu kuliko yote. Dume unakuta limekaa eti linamshika mwanamke linasugua kucha, alafu likokaa kule ndio mlangoni. Sijui mambo gani haya, mengine ya kipumbavu kabisa haya. Yaani alafu huyu pengine ana mke huyu, hivi atakuwa mwanaume kweli huyu? Wallahi akitoka pale huyu, akitoka pale sidhani kama atakuwa ni mwanaume. Kwa sababu katika vitu ambavyo vinavyoharibu nguvu za kiume ni mtu kutokwa tokwa na mambo ya hisia bila ya sababu, pale kutamani ile, kuangalia, kushika. Hii inamaliza. Allah sema kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, sema waambie waumini wainamishe macho yao chini na wahifadhi sehemu zao za siri. Hasa kuinamisha macho chini ni wapi? Hasa huyu yeye sio kuinamisha, ameshika miguu ya wanawake, tena kakaa kwenye mlango mkubwa. Hii sio jambo la sawa hili. Alafu eti wewe mwanaume salafi unamkuta huyu jamaa eti mkeo kajifunika, alafu eti mguu. Yani hawa, hey, Allah tuhifadhi. Maana mengine kuna sahaba mmoja alisema, akamwambia Mtume sasa, ya Rasulullah, hivi inawezekana mtu akamkuta mkewe yuko na mtu? Akamwambia ndiyo. Ah, yawezekana? Naam. Akasema mimi naua. Simefahamu eh? Kwa hiyo mengine sio ya kuapiza, ni kumuomba tu Allah atuhifadhi na tukinge na haya mambo. Kwa hiyo mambo ya massage hayafai. Leo mtu anakwenda kwenye saluni hizi, ananyolewa na mwanaume, alafu anakuja eti mdada ana maji ya moto, si kitu gani, taulo. Wewe mimi sio mmeo, unasikia? Mwambie hivyo wewe unaninyoa ndio unisafishe, sio mwanamke, inakuwaje? Alafu na wao wetu wale wanaosafisha wala wanaofanya massage zile walivyokuwa hawana adabu, alafu hawajitambui. Sidhani kama haya wanaowafanyia hawa masaluni wanafanya majumbani kwao, kumfanyia mumewe. Dume zima limenyolewa ndevu pale, linasubiria tu, limekaa linaangalia tu. Cheni upumbavu bana, huu ni upumbavu kabisa. Upumbavu hali ya juu bana, ambao inaonekana kabisa kwamba huu ni upumbavu. Tumalizie hii nukta hapa. Kwa haya mambo ni yafanya, sema kullu dhalika limuhafadhati ala jamal jismiha, haya yote kwa lengo la kuhifadhi uzuri wa kiwiliwili chake, Mwanamke anapambana ili atengeneze uzuri wake, wa ihtimamiha azaida, na kufanya umuhimu zaidi. Walbalighu binafsiha, kadhalika na kile kilele cha nafsi yake, ziada ya nafsi yake pia afikie ziada ya nafsi yake. Asema ahmalat zawjaha wa aulada, lakini kapuuza mumewe, kapuuza watoto wake, hawafuatilii. Yeye anachoangalia ni uzuri wake tu. Famadha yajni zawju min hadhihi zawja wa hiya dakhilatun kharijatun, kitu gani atavuna huyu mwanaume kwa mke huyu? Mwanamke huyu kazi yake ni kuingia na kutoka, anaingia ndani anatoka zake. Asema yuaddi hadha ila nafadhi sabrin, jambo hili linapelekea kuondosha subira, subira inaondoka. Ila nafadhi sabri rajuli, subira mwanaume inaondoka. Wabitali kadhalika yatakayofuatia baada ya hapo, yuaddi ila talaqi, jambo hili litapelekea kuachana. Hicho ndio kitakachojiri, hakuna kingine. Allahul musta'an. Nilikusudia leo tungesoma hapa mpaka mwisho hapa, kesho tukamalizia al-ilaju. Sasa tutaona atakavyokuwa muda utakavyokuwa, ikiwa kuna uwezekano tutasoma biidhnillahi al-karim al-mannan, kwa sababu karatasi sio nyingi, karatasi ni chache. Kubwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusaidie, kwa sababu bakia ni tiba ambazo nukta zake ni chache, sio nyingi. Pengine kesho tukamalizia insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam.